Haya, utapiamlo kwanza tumesema unaathiri makundi mbalimbali, na si miongoni mwa jitihada ambayo tunazitumia au tunazichukua pia ni kuwafesi au kuwafikia haya makundi. Lakini zaidi tunakuwa tunafika kwenye community, kwenye jamii, tunakutana na watu wazima, tunawaelimisha kuhusiana na matumizi sahihi ya vyakula.
Sawa sawa.
Lakini pia wanapokuja kwenye vituo vyetu vya afya, basi tunawaelimisha kuhusiana na matumizi sahihi au aina sahihi za vyakula ambazo zinaweza kusaidia kuzikuza zile afya zao.
Sawa sawa. Kikubwa jamii ipende kusikiliza ile elimu ambayo inatolewa na wanaafya.
Sawa sawa.
Na kuna wengine hapa, mpenzi mtazamaji, mwingine ametuma ujumbe wake mfupi, anasema anaitwa Dorka Zakayo kutoka Kahama Isaka. Kwa nini watoto hupata magonjwa kama hayo na chakula kipi husababishwa mtoto kuumwa ugonjwa huo?
Haya, asante sana. Haya, watoto tumeshazungumza sababu zake, lakini pia sababu kubwa ambayo inachangia watoto kupata hii changamoto ya utapiamlo, tumesema ulaji mbaya pia wa mzazi kipindi cha ujauzito.
Sawa sawa.
Tumesema mzazi asipokuwa na mpangilio mzuri wa chakula anaweza akamwathiri mtoto wake si tumboni tu, lakini hata baada ya kuzaliwa kwake. Na the same time hata kwenye kesi za psychological, maanake matunzo yanaanza kabla ya yule mtoto hajazaliwa. Kwa hiyo mzazi kama atachukua effort, atachukua jitihada kuitunza mimba yake, kuna hata haya mambo ya kimila pia hapa yanaingia, maana kuna watu wana imani zile beliefs kwamba ukiwa na ujauzito si utakiwi kula mayai, unaambiwa atazaliwa mtoto kipara, inakuja dhana kama hizo, lakini vitu ambavyo sio sahihi, kwa sababu yai ni protini na protini inahitajika kwa mama kujijenga yeye kama yeye, lakini pia yule mtoto.
Ni kweli.
Muscles hizi, misuli ya mwili, organs za mwili zote zinatengenezwa kupitia proteins. Sasa mzazi anapokosa hii protini ya kutosha kipindi cha ujauzito, basi itasababisha au inaweza kuchangia kwa kiwango kikubwa kumzaa mtoto mwenye utapiamlo.
Sawa sawa. Na afya inaanza pindi mama anapokuwa mjamzito.
Ndio.
Unapotengeneza afya yako nzuri pindi ukiwa mjamzito, basi mtoto yule ambaye anazaliwa basi atakuwa na afya nzuri.
Yeah.
Na ni kweli kabisa hapa kidogo ulipogusia kwamba wanasema kwamba wapo wanaingia katika mila. Wengine anakwambia mi siwezi kula vyakula. Kuna vyakula hali vile ambavyo vitamjenga yeye pamoja na mtoto ambaye atakayokuja kumzaa, anakwambia mimi sili. Tunatakiwa tufuate madaktari wanavyotuambia. Mtaalamu amekuelekeza kula vyakula hivi, kula vyakula hivi, basi fuata yule ambaye mtaalamu wa afya amekuelekeza. Kula vyakula vya kumjenga, vya kukujenga wewe, lakini pia na mtoto yule ambaye utakayemzaa. Maana afya inaanza mapema kabla ya mtoto kuzaliwa.
Yeah, kabla hajazaliwa.
Na kuna mwingine hapa anasema naomba kujua kuna tofauti gani kati ya utapiamlo wa aina ya kwashiorkor na marasmus.
Aya, asante sana. Aya, ni zinafanana kiupande fulani, lakini ni tofauti. Tukisema kwashiorkor inakuwa ni aina ya utapiamlo ambapo hapa mtu anakuwa ana ukosefu wa protini. Ila tunapozungumzia marasmus, maanake hii ni malnutrition ambapo vile virutubisho vyote anakuwa huyu mtu anapungukiwa kwenye mwili wake. Tofauti kubwa ipo hivyo, lakini dalili kwa aina zote mbili hizi zinafanana: kupungua uzito, kutanuka kwa ini, nywele kubadilika rangi, muda mwingine nywele zinafanyika pale yellow, yani rangi ya manjano au reddish, zinaweza zikafanyika kama wekundu, lakini hata huo uzito kupungua. Kwa hiyo dalili zinafanana, ila utofauti mkubwa huku ni kupungukiwa kwa protini, lakini huku ni kupungua kwa hivi virutubisho vyote.
Okay, sawa sawa. Na mpenzi mtazamaji wa Sunine TV, bado fursa unayo ya kutuma ujumbe wako mfupi, lakini pia kupiga simu kuuliza kuhusiana na utapia mlo. Leo hii tumezungumzia kuhusu utapia mlo. Mpenzi mtazamaji, ikiwa tunaendelea mbele na kipindi cha afya na mimi katika kutoa elimu, mnasema kwamba mnatoa elimu katika jamii.
Na katika kutoa elimu hii mnakuwa mnakumbana na changamoto zipi?
Asante sana ndugu mtangazaji. Changamoto sehemu yote hazikosi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo na sisi kama wataalamu tunakumbana na changamoto zetu, lakini changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo, yani watu wanakuwa wengine hawapo tayari kupokea hii elimu.
Na changamoto nyingi. Sawa sawa.
Kuna makundi bado hayapo tayari, lakini kuna maeneo yanakuwa ni mbali pia, ni remote area pia tunakusudia, kwa sababu nini program zetu nyingine zinatutaka tuende mbali mashamba, kwa hiyo pia inakuwa ni changamoto. Lakini mbali na hivyo tunayafikia haya makundi, ila ni changamoto ambazo ni za kawaida, si za kumvunja mtu moyo kwamba asiendelee na kazi yake.
Sawa sawa. Na unakuta sana hapa katika afya watu hawapendi sana kufuata kupitia zile, yani kusikiliza elimu kuhusiana na afya zao.
Ndiyo.
Yani mtu mwambie kula hivi kula hivi, wengine anaona ushamba kula vyakula ambavyo vile ambavyo vitamjenga mwili.
Yeah, anakuambia unafanya diet.
Ni kweli kabisa, anafanya diet.
Ndiyo.
Na je, kwenye huu utapia mlo upande wa kwenye madhara, pengine yule ambaye anapata ule utapia mlo labda kwenye upande wa pengine kwenye akili, yani kumwathiri vipi kwenye masuala pengine kwenye ufahamu, unakuwa pengine labda ufahamu wake mdogo, unakuta mtoto pengine yule ambaye amepata utapia mlo. Je, kwa hapa vipi hapa asiri?
Asante sana. Lazima kutakuwa kuna muunganiko baina ya activities ambazo zinatokezea au matatizo ambayo tunayapata kwenye mwili wetu na akili zetu. Kwa maana mtu mwenye utapiamlo anaathirika pia kisaikolojia.
Sawa sawa.
Kwa maana hii inaweza ikampelekea kuwa na mawazo, na mawazo yanakuja, yanaweza kuja kwa namna mbalimbali. Kwanza inaweza ikawa namna ya kujishughulikia kiafya, maanake uwezo wake unaweza ukawa mdogo, haukidhi yeye, akaingia kwenye gharama za kimatibabu, kitu ambacho hawezi kuafford kwa wakati huo, inaweza kumpelekea yeye akapata stress, msongo wa mawazo. Lakini sio yeye tu, hata ile familia yake au ile jamii iliyomzunguka inaweza ikaathirika kwa namna moja au nyingine kiakili.
Sawa sawa.
Lakini mtu huyu mwenye utapiamlo kama atakuwa ni mwanafunzi, maanake zile shughuli zake za kijanafunzi zinaweza zikasimama kwa wakati ule, maanake atashindwa kuendelea. Na sababu miongoni pia mwa dalili zake pia mtu anaweza akawa anapata matatizo kama vile diarrhea, anaharisha. Kwa hiyo unaharisha na shule wakati huo huo unakuta mambo hayaendi. Kwa hiyo moja kwa moja inaenda kuathiri kisaikolojia, kwa maana hiyo itaenda kumpelekea stress, na ikipata stress maanake all activities maanake zinaenda kucease, kwa sababu injini ya mwanadamu ni ubongo.
Sawa sawa. Ni ubongo. Sawa sawa. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa wa kutumia vyakula ambavyo vita tuweka virutubisho katika mwili.
Ndio. Njia nzuri ambayo inatumika kwa kuwasaidia watu ambao wameathirika na changamoto hii ya utapiamlo ni kupangiwa ulaji sahihi, yaani ule tunasema mlo kamili, yani balanced diet, kwa sababu kubwa iliyowapelekea huko ni kukosa ile balanced diet, ule mlo kamili.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunakuwa tunawapangia, tunawashauri chakula ambacho wanaweza kukimudu kwa uwezo wao, ambacho kitaenda kuwasaidia kurudisha ile hali yao ya kawaida, kama nilivyotangulia hapo awali kuzungumza, kwa maana sio lazima mtu akanunue maparachichi kontena zima au akanunue si machungwa kilo mbili, amna.
Sawa sawa.
Ukipata chungwa kipande au ukipata chungwa moja, umepata ndizi moja, umepata tango, maanake umejumuisha vile virutubisho vya aina zote ambavyo hivi ukitumia kwenye mwili, maanake faida utayoipata ni sawa na yule aliyokula ndizi mbili au zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo zaidi ni kuwapa taaluma kuhusiana vyakula sahihi na makundi yale ya vyakula na vipi anaweza kusaidia kurejesha hali yao katika hali ya kawaida.
Sawa sawa. Na dokta, hapa niulize swali, je, kwenye upande huu wa kutumia hivi vyakula unakuta kuna mwingine anafika mwezi anakuwa hatumii chungwa na hali ndizi, kutumia kwake anakula ndizi pengine wiki mbili siku moja ama mwezi siku moja. Je, huyu yupo hatarini kupata utapiamlo?
Asante sana ndugu mtangazaji.
Inavyoshauriwa tuwe tuna utaratibu, manake hata kama kiunyonge, manake wewe unapata hivi na daily inatakiwa, lakini hali hairuhusu, manake basi usizidi hata wiki umepata japo kundi moja la chakula, kwa maana kama una chakula cha protini usikose.
Mm. Sawa sawa. Eh. Mm. Sawa sawa.
Wanga inakuwa ni kawaida kwa maisha yetu tunatumia, japokuwa hali zinatofautiana, lakini haya makundi mengine nazungumzia kina matunda haya, manake basi isichukue muda mrefu ukawa hujatumia, na kinyume chake manake kama hujatumia kwa muda mrefu pia unaweza ukawa vulnerable kupata haya matatizo, kwa sababu utakuwa mwili umejilimbikizia aina moja tu ya vyakula, japokuwa mwili una mechanism, una utaratibu wa kubadilisha hivi vyakula.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Mm. Sawa sawa. Mm. Ya vyakula.
Kama kwa mfano protini inaweza ikabadilishwa ikawa mafuta, mafuta yakaletwa yakawa protini, kama hivyo, lakini hapo mpaka mwili umefanya mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tujitahidi tusiuachie huu mwili ukaanza kubadilisha, manake ikitokezea hivyo, manake hii hali imeshakuwa tena ni chronic.
Mm. Asante sana dokta. Na mpenzi mtazamaji, ikiwa tunaendelea mbele na kipindi cha afya na mimi, kumbuka leo hii ndani ya kipindi hichi tunazungumzia kuhusiana na utapia mlo. Fursa unayo ya kuuliza chochote kuhusiana na utapia mlo. Tukiendelea hapa mbele dokta, nirudi hapa kwenye zile athari za ubongo. Ulisema kwamba mtu anaweza kupata stress, anaweza kupata matatizo mengine. Labda mtu kama huyu ambaye pengine amepata stress, kama ni wataalamu mnakuwa mnamsaidia vipi?
Asante sana.
Mm.
Kwa mtu ambaye amepata changamoto ya stress, maana stress hapa tunazungumzia ni kuhusiana na utapia mlo, lakini kunakuwa kuna zile tunasema fakta nyingi au sababu mbalimbali ambazo zinapelekea mtu kupata hizi stress.
Mm. Eh, sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo sisi kitu cha mwanzo ambacho tunakufanya, maanake tunamfanyia assessment client wetu, kwa maana tunatakiwa tumsome au to take history yake.
Mm. Sawa.
Na hapa kwenye assessment maanake tutamuassess katika maeneo makuu matatu, maanake tunaangalia biopsychosocial formulation au biopsychosocial assessment. Maanake tutamwangalia biologically, vipi kibiolojia anapata hivyo virutubisho vyote, anakula chakula sahihi au tunamwangalia kibiolojia hana changamoto yoyote ya kimwili.
Mm.
Lakini tukienda kwenye upande wa psychological, kisaikolojia hana changamoto yoyote, anaishi mazingira salama. Lakini hata socially maanake kijamii tunamwangalia hata mahusiano yake baina ya yeye na familia yake na watu walomzunguka.
Mm.
Kwa hiyo tukishamfanyia formulation katika hivi vipengele vitatu, biological, psychological and social, and then tunajua tunaanza naye wapi.
Sawa. Mm. Mm.
Naona tunajua changamoto yake hii imetokana na kibiolojia.
Sawa sawa. Mm.
Kibiolojia factor gani? Maanake hali vizuri. Kwa hiyo tutaanza kutibu stress, lakini katika upande wa kibiolojia.
Sawa.
Pengine hapa tu tukiparekebisha, huko kwingine kote kunakaa sawa.
Mm. Sawa sawa. Asante sana. Na hili swali hili linashabiana na hapa Dori amerejea tena. Amesema mimi nimetumia vyakula vyote, mboga mboga, matunda, ila mtoto nampikia wali, ugali, mboga aina zote, pia na matunda, lakini hali chakula mpaka umlazimishe ndo anakula kidogo sana, hupenda ndizi tu, vyakula vingine hataki kula. Mtoto huyu anauliza ana shida gani?
Haya, changamoto zipo nyingi, tukiacha hii ya utapia mlo, kuna matatizo pia ya ukuaji ambayo tunasema ni global developmental delay.
Mm. Mm.
Yapo matatizo watoto wanachelewa kukua, yapo na pia wanaonyesha symptom kama hizo, dalili kama hizo.
Sasa
Sasa huyu ni vizuri akakutana na daktari na akaja na huyo mtoto ili tukajua na yeye tukamfanyia assessment kwenye hivyo vipengele.
daktari.
Kwa hiyo zaidi sio kuwa ni utapia mlo tu, bila changamoto zipo nyingi.
Mm.
Kuna growth disorder, matatizo ya ukuaji, kuna hayo matatizo ya ulaji ambayo tunasema ni eating disorders, kuna matatizo ya mengi mengi mengi.
Mm.
Manake hapa tunazungumzia kwamba watu wanapojiwekea miko ya vyakula inaweza ikapelekea hii changamoto. Mfano tulishazungumza, mtu huli vyakula kama hivyo vya protini, mayai, au mwingine hali pweza, kisa tu kuna mila kajiwekea au ana miko fulani, anasema ukila pweza utakuwa hivi, utaza mtoto nini?
Mm.
Hapana, vile ni virutubisho. Lakini vile vile jamii inatakiwa iwe na uelewa Kuhusiana na hivi vyakula kwamba sio lazima wewe ujikusanyie mrundikano ya hivi vyakula, bali hata kile kidogo ambacho unachokipata basi kinafanya kazi sawa sawa na kile kingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tusiwe na ile mentality ya kwamba ili uwe na afya nzuri maanake kila siku uwe unakula haya matunda au kila siku uwe na nini.
Mm. Mm.
At least uwe katika interval fulani, maybe si zaidi ya siku 3 umepata tikiti, umepata ndizi, maanake usikae ule muda mrefu, hii itasaidia. Lakini pia watu waache kutumia vile vyakula vya aina moja, kwa maana kila siku wali tu pamwe.
Sawa sawa,
Tuwe na ule utaratibu wa kubadilisha vyakula.
vyakula.
Leo umekula wali, leo nini, japokuwa changamoto kubwa inakuwa ni hali za kiuchumi za watu. Lakini kama mtu anaweza kufanya hivyo, basi anatakiwa afanye hivyo, inasaidia kuepukana na changamoto hizo, sio utapiamlo tu, lakini hata matatizo mengi ambayo yanahusiana na ulaji.
Mm. Afanye hivyo. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Na hapa je, kwa upande wa mama wajawazito waambie watumie vyakula gani? Unajua kuna wamama wajawazito wengine ukimwambia tumia vyakula kama hivi hivi vitakusaidia hivi, anakuwa ni mkaidi sana.
Ndiyo.
Na ili kumjenga mtoto kuwa na afya nzuri na kuepuka huu utapia mlo, hemu waambie watumie nini?
Asante sana. Kwa upande wa mama wajawazito, wao hawa wanatakiwa watumie makundi yote ya vyakula.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Kwa maana watumie vyakula vya wanga, vyakula vya protein, vyakula vya carbohydrate, lakini vyakula vya lipid, kwa sababu wao ni watu wawili, ni mama lakini na mtoto mtarajiwa.
Mm.
Kwa hiyo mama ana mahitaji yake, mahitaji yake kwanza kumjenga yule mtoto tumboni, lakini pia wakati wa kujifungua, maanake pale mama tunajua anakuwa anapoteza damu nyingi.
Sawa sawa. Mm. Eh. Mm.
Sasa hapa pia madini kama vile ya folic acid anatakiwa atumie, vitamin hizo, vitamin B2 zinamsaidia mama.
Sawa sawa. Mm.
Lakini protini kwa kiwango kikubwa, protini maanake itasaidia kujenga muscle za mtoto, organ za mtoto pamoja na yeye mwenyewe. Kwa hiyo akitumia protini kwa kiwango kizuri au kwa kiwango kikubwa itamsaidia kujijenga yeye pamoja na mwanawe. Lakini kama atapata carbohydrate, vyakula vya wanga vitamsaidia kuwa na nguvu mwili wake, lakini hata kwa yule mtoto, kwa sababu tunajua kwamba vyakula vya wanga ndiyo chakula ambacho kinahifadhiwa, au tunasema mwili wa binadamu unahifadhi chakula katika mfumo wa wanga ambao tunasema ni glycogen.
Mm.
Kwa hiyo yeye anatakiwa atumie kwa wingi, lakini pia asisahau kutumia maji, kwa sababu maji ndiyo tunasema kama ndiyo central process of metabolism, kwa maana zile chemical reaction zote ambazo zinatokezea, mambo ya upumuaji yote hayo, ili yatokezee manake maji.
Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo mama pia anatakiwa anywe maji ya kutosha, mboga mboga zitamsaidia katika mfumo wa peristalsis, mmeng'enyo wake wa chakula, lakini pia katika kumsaidia pia na mtoto pia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo makundi yote ya vyakula mama anatakiwa atumie, yeye hajawekewa mipaka.
Sawa sawa. Asante sana dokta, kutokana na muda, labda una chochote cha kumalizia kiufupi tu.
Asante sana. Cha kuongezea kwa sasa ni watu wanatakiwa wajali zaidi afya zao, kwa sababu afya ni neema, lakini afya pia ni rasilimali. Kwa maana unapokosa afya utashindwa kufanya mambo yako yote. Kwa hiyo tunatakiwa tuzitunze afya zetu ili tuwe na mustakabali mzuri wetu sisi.
Sawa sawa. Asante sana.